Hello viewers, this is SASSO. As I've said that we have shifted them from the cage. Now they are in the hut. As you can see, hawajazoea room, lakini tunajaribu tu kuwa force force. Ni waoga sana. Unaona, wana tabia pia kujikusanya. Hawajaizoea room bado, lakini humu ndimo wamehamishiwa na humu ndimo watakuwa na humu ndimo watauziwa pengine. Wale grower wakikuakua kidogo, nao tutawahamisha kule. Kama ambavyo mnaona mambo yanaendelea, si haba. Mungu ni mwema. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Karibu sana kwenye chaneli yetu Testimony Kuku TV, channel ambayo inakupa elimu mbalimbali kuhusiana na ufugaji wa kuku, lakini inakuinspire na maisha halisi, real life. Inakuinspire na maisha halisi ambayo Madam Testimony anayapitia au anaishi. That's why unaona kuna vitu vingine mchanganyiko vinaingia humo, mambo ya new kitchen, mambo ya shamba. Unajua ufugaji nao ni kilimo eh? Ufugaji ni kilimo, kitaalamu tunaita pastoralism. Pastoralism ni kilimo cha mifugo. Kwa hiyo ufugaji pia ni kilimo, kwa hiyo tuna pastoralism lakini tuna farming. Kwa hiyo sasa msishangae kuona hivyo. Chota weka kwenye ubao, weka kidogo kidogo. Msishangae kuona vitu vingi vinapostiwa humo, tunajifunza vitu mbalimbali, na mimi ninaamini tunajifunza kupitia kwa wenzetu. Hata mimi kile ninachokuonyesha nimejifunza kwa watu wengine, ndipo na mimi nikasema wacha na mimi niweke. Shikilia vizuri, usimwage pembeni, kidogo kidogo. Kwa hiyo ndio maana na mimi nikawaletea wapendwa. Weka weka, rudia kule, rudia kule, rudia kule, ili kwamba muweze kuona. Nipo na kadada hapa, ndio tunawawekea chakula sasa. Ii, umejaza sana dada, watamwaga jamani, mbona ufuati maelekezo? Punguza chakula hicho, wakipanda watakitifua hicho. My friend, chota chakula tia kwenye hicho chombo ulichoshika, kingi hicho. Wewe unajua wanajifunza kuparua, wataparua chote watakikuta kule chini. My dear, mfuko saizi 78,000 wa hicho chakula. Chota chota chota, punguza kiwe chini kabisa mpaka wazoee humo. Naona tabia yao ya kuandamana, utafikiria wana mkutano wa ndege. Hapa wako 100 bwana, zero death. Wako 100 net, zero death. Dada unamwaga chakula chini unapochota. Chota kwa makini. Zero death, zero death, zero death. Kama ambavyo mnaona bwana, mambo ndo kama hayo. Niko na dada yangu hapa, tunafundishana, tunakimbizana ili kuhakikisha hili gurudumu linafika mahali. Karibuni sana, msisahau kusubscribe, kushare, kulike. Leo hatuwezi kuona, ngoja ngoja ngoja, usiweke humo, usiweke humo, humo kuna video, usiweke, tunaweka kule, turudisha hicho kwenye kapu. Unaona bado hawajazoea room, kwa hiyo hawawezi kutawanyika, lakini baada ya siku mbili tatu wataanza kutawanyika. Tutakapokuja tena kuchukua video yao utawaona, unaweza kuwaona. Hawa ndo sasa wenye wiki zao mbili, sasa wanakaribia kumalizia ya tatu, then utawaona wakifunga mwezi watakuwaje. Bado hawajaanza grower, bado wapo kwenye starter. Yeah. Bado wapo kwenye starter. Kadada yule, toka na mfuko wako, toka na mfuko wako.
Uweke hapo hapo, ukunje kunje vizuri, weka hapo kwenye ngazi hapo, tutawalishia kesho. Unaona eh? Mambo ndo kama hivi, bado hawajaanza grower, lakini very soon wataanza. Natamani waone kule chakula, lakini hawajaona kwenye ubao. Asante, nawapenda sana jamani. Mungu awabariki, Mungu awatunze kwa ajili yangu. Amen.